Ndiyo maana kwa sababu hii Qur'ani imekuwa usomaji wake kila herufi ina thawabu. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi, kwamba Mtume amesema man qara harfan min kitabillahi, atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, falahu hasana, ana thawabu moja. Wal hasanatu bi ashri amthali, ana thawabu moja inakwenda mfano wake mara 10. Tena Mtume akasema la aqul alif lam mim harf, sikusudii kusema alif lam mim harfu, la, walakin alifu harfu wa lamu harfu wa mim harfu. Mtume akasema hivi ya kwamba anayesoma Qur'ani kila herufi moja ana thawabu 10. Kwa mfano mtu akasema bismillahir rahmanir rahim, hizi ni herufi 19, 17 kama sikosei. Kwa hivyo hapa ana thawabu 170 au 190 akisema bismillah, b sini mim alifu lam lam he alifu lam re he mim nuni, Rahmani hiyo, alifu lam re he ye mim nuni ni 19. Unaposema bismillahir rahmanir rahim tayari una 190 katika kitabu chako cha Mwenyezi Mungu Jalla waala. Hakuna kitabu hata kimoja ulimwenguni kilichoshushwa kikasifiwa na kupewa ujira kama huu na Allah Jalla waala kwa namna kama hii. Haiwezekani kitabu kama hichi ambacho kwamba unapewa thawabu ni kede kede kama unatupiwa tu, alafu ukakae pembeni ya ukuta unasukuma tu innal lazina innal lazina innal lazina kalu kakakalu innal lazina bwana we. Ndugu zangu, tunafahamiana sijui? Kwa sababu ni kitabu kikubwa, ujira wake mkubwa mno. Kwa hivyo lazima kisomwe vile ambavyo kinatakiwa. Kwa hivyo anasoma Qur'ani tukufu anapata thawabu 10 kwa kila herufi. Kwa hivyo unaposoma msahafu mzima, subhanallah, katika msahafu kuna herufi 340,740. 347,740, 340,740. Ni kusema kwamba anaisoma aya hii Qur'ani, chukua hii 340,740 zijumlishe mara 10, zinaingia katika mizani yako. Lakini narudia mwanzo wa mhadhara, ikiwa ulikuwa na nia ya kutekeleza amri ya nani? Twende pamoja ndugu zangu, amri ya nani? Ya Allah. Nia yako haikuwa kusoma ruqya, nia yako haikuwa kusoma watu wakusikilize. Maana hii pia nia ipo hii. Wako watu wengi ambao nia zao kusoma Qur'ani ni kwamba watu wasikie, walio mbali wasikilize, walio karibu wanione, mimi ndio msomaji mzuri. Ipo ndugu zangu hii. Na akishaona kuna watu wengi hadhara ni kubwa zaidi, basi hapo tena humtoi, ataghani mpaka amalize, kwa sababu nia ni sum'a wa ru'ya wa riya, kusikilikana na kuonekana. Na mtu kama huyo anakuwa kala hasara, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu hapati kitu. Kwa hiyo anasoma Qur'ani anapata thawabu hizi. Hapo ina maana akisoma kwa namna kama tulivyosema ana thawabu mara hata hazina idadi yake. Hapana haja kutaja idadi yake, lakini idadi ipo hapo. Kadhalika kusoma Qur'ani kuna kusoma kama kawaida na kuna kusoma kunaitwa tadabbur. Tadabburan, yani kusoma kwa kuzingatia. Kusoma ile aya unaisoma kisha unazingatia. Ndio maana maimamu wengi walipatikana, mpaka wengine masahaba anairudia aya moja tu kucha nzima ile aya anairudia, kwa sababu imeathiri ile aya kwa sababu ya kule kuizingatia kwake. Tunaelewana sijui? Anatadabbari ile aya, hapiti tu. Kwa mfano katika sura mmoja katika masahaba, nafikiri Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, alisoma wailul mutaffifina alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Sura hii kasoma yeye mwenyewe anasoma tu, lakini kwa sababu anasoma kwa kuzingatia, kafika hapa kakwama. Allah anasema wailul lilmutaffifina, adhabu kali itawapata wenye kupunja. Wako wengi, pengine mie nimo, Pengine we umo, wengi tunapunja. Watu wasifahamu ubaya kwamba wenye kupunja watu wa sokoni tu, hapana. Anaweza kupunja mume kumpunja mke haki yake, anaweza kupunja mke kumpunja mume haki yake, anaweza kupunja baba kumpunja mtoto haki yake, anaweza kupunja maamuma kumpunja imam haki yake, anaweza kupunja imam kumpunja maamuma haki yake. Kupunja kuko namna nyingi sana sana kabisa, sana kabisa. Kwa hivyo watapata adhabu kali. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastafun. Kisha Allah jalla waala akaweka takhsisi kwamba wale ambao kwamba wafanyabiashara wanapouza wanataka wapewe vizuri, lakini wakiuza wanapouziwa wataka wauziwe vizuri. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastafuna, lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna, wanapouza wao sasa kuwauzia watu ndio utakuta kile kidoo kimegongwa gongwa, ratili ile nini, mizani imetiwa kitu fulani, wana mambo yao wanafanya wenyewe. Tumeelewana eh? Wa idha kalu, Allah akasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawa hawajui kama iko siku watafufuliwa. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Aya hii alirudia kucha nzima, kila akisoma ala yadhunnu, hivi hawa hawadhani, hawajui. Ala yadhunnu, hawadhani hawa kwamba iko siku watafufuliwa. Siku gani basi? Liyaumin adhimi, siku tukufu, siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo kwamba watu wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Aya hii ala yadhunnu alirudia kucha nzima, kucha nzima, hawezi kwenda mbele kabisa. Mwingine akasoma katika Iqra, alam ya'lam bi anna Allaha yara, akakwama hapa kwamba hivyo hawa viongozi wanafanya dhulma. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hawajui kwamba Mungu anawaona. Hawa watu wanakwenda kwa waganga kuwaroga wenzao. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hawajui kwamba Allah anawaona. Hawa wanakwenda kuiba na kudhulumu, hawajui kama Allah anawaona. Hawa ambao wanafinya na kufanya mambo ya ajabu ajabu, hawajui kama Allah anaona. Akabakia pale pale, alam ya'lam bi anna Allaha yara, alam ya'lam, hapo hapo kucha nzima, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kwa sababu anataamal na kutadabbar nini maana ya aya ile. Kila akisoma inakuja maana nyingine, inamjia fikra nyingine kwamba watu hawajui kwamba Allah anawaona. Kwa nini mtu afanya hivi hajui Mungu anamuona? Kwa hiyo Qur'ani ukisoma kwa tadabbur, kwa kuzingatia, unapata thawabu zaidi. Kwa hiyo nia ya kwanza ndugu zangu tumesema ni nini? Amri ya Mwenyezi Mungu. Ni nini? Ni nini ndugu zangu? Amri ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma Qur'ani kuanzia sasa, tia nia kwamba amri ya Mwenyezi Mungu imekuja, utlu ma uhiya ilaika min alkitab wa umirtu an atlu alquran. Ziko nyingi kama tulivyosema, lakini zote za kuamrisha Muislamu kwamba usome Qur'an. Kwa hivyo amri, nia ya kwanza kusoma Qur'ani, nia yako kuanzia leo iwe ni nini? Kutekeleza amri ya nani jamani? Ya Mwenyezi. Amri ya nani?